Sema mwanangu pale umechukua chuma, na unajua yule mwanamke wengi wamekuwa wakimfuatilia. Sema sasa mazingira ya kumpata.
Hamna, nitajitahidi sasa hivi. Sasa hivi unajua ndio kumekuwa.
Sasa naona simu yako inaita
Na huyu sibadi.
Badi.
Poa. Eh.
Vipi? Uko poa? Upo na Jesi hapo?
Eh.
Mpo wapi kwani saizi?
Si kuna sehemu tupo hapa na Blaza J.
Haya, njoneni hapa nyumbani mara moja. Njoneni hapa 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 kwa kitunguu hapa, mimi ndo nipo hapa.
Ah, tuje wapi?
Hapa hapa kwa kitunguu hapa, mimi ndo nipo hapa.
Na unatusubiria hapa.
Sasa hivi fanyeni haraka.
Haya poa, tunakuja basi.
Poa poa. Nasubiri hapa. Vipi ndugu yangu?
Mzee mwenyewe Badi the Don.
Niambie. Ah, vipi? Mpo?
Fresh.
Tupo bwana. Sisi tumeitika wito.
Bana.
Bwana, wito wangu ni jambo la heri.
Tumeamua tuje tukuone bwana mkubwa. Sawa, naona mwanangu inaonekana siku hizi gym kwa sana.
Hamna, mazoezi tu haya.
Na kitambi chako cha kufutia simu hiki.
Ya hapa na pale.
Noma.
Sasa ndugu zanguni, mimi nilichowaitia hapa ni kuhusiana na swala la ndugu yetu Kitunguu.
Aha.
Swala la Kitunguu ni zito. Yule bwana hali yake kama mnavyojua. Na atapona wapi ndugu yangu ule?
Kwani kapona ule?
Anaanzaje kupona na ugonjwa wake ule? Tumezunguka sana hajapona.
Plani yako ya kutuitia juu ya huyu ndugu yetu ni nini?
Ni kumiliki zile mali.
Hasa hapo ndo ulipopata.
Aha.
Sasa kuzunguka kote huko kwa
Hapa sasa ndo tunapata picha. Mimi nikajua labda unasema tuanze kuhangaika naye kwenda mahospitali.
mimi nisingeenda.
Ni hilo wazo ni zuri, lakini tutakavyokuwa tunaenda pale, mimi nadhani tuende na akili ya ziada. Unajua kwa nini nawaambia hivyo? Nadhani wote tunajua namna shemeji yetu anavyompenda Mr. Kitunguu. Kwa hiyo kama tutaenda hivi hivi tu tutafeli. Ila tunatakiwa tutumie akili ya ziada sana ili tuweze kumshawishi. Akikubali yule, kila kitu tumemaliza.
Hapa kama nilivyowaambieni. Mi nitamiliki yule demu. Kuhusu swala la hela huko mtanifikiria.
Haina shida. Haina shida. Hapa tunachokifanya ni kwamba kama yeye tutamwachia mwanamke mali za kwetu sisi, lakini ushirikiano tuwe pamoja kwenda kuharibu pale.
Pasu by pasu. Basi
Basi kama ni hivyo tusicheleweni.
Twende.
Twendeni sasa hivi pesa.
Sawa.
sasa tunaenda kwa gia gani pale? Tunaenda kumconvince yule mwanamke au tunaanza kumfanyaje pale?
Hapa mimi nadhani cha kwanza tuanze na mwanamke.
Hapo target tuanze na mwanamke.
Kwa sababu pale tukisema tuhangaike na huyu si ajielewi.
Swada.
Pale tukipiga maangamizi kwa mwanamke, kila kitu kinaenda fresh. Hicho ndo cha msingi na sekondari.
Imeisha hiyo.
Mimi nadhani tuondokeni.
Imeisha.
Pesa sasa tunachelewa nini?
Tuamsheni. Yaani kwenye hili wanangu.
Hodi bwana shemeji.
Karibuni, karibuni mashemeji zangu.
Asante.
Asante kwema.
Asante, asante.
Karibuni sana.
Meji huyo.
Bwana shemeji.
Karibuni. Karibuni kukaa.
Asante.
Basi tunakaa ndugu yangu.
Na pole kwa hilo.
Ma, karibuni.
Anaendeleaje?
Salama kama hivi mnavyotuona.
Ya.
Hapa kazi ipo ndugu zangu.
Anakaribia kupona pona.
Naona
Hali kama hii mnaoiona.
anapona, anapona.
Sasa shemeji, umehangaika sana juu ya ndugu yetu bwana Kitunguu. Juhudi zako zimeonekana. Na kama zimeonekana, basi sisi kama ndugu tumekubaliana, tumekuja na wazo moja, wazo ambalo tunataka utuachie ndugu yetu na uondoke. Au kama hutaki, la sivyo utajua mwenyewe pa kwenda naye, lakini sisi tunachotaka ndugu yetu tuachie kumshughulikia.
Bwana shemeji, hao wanazunguka sana hata wasikufiche. Mimi naona tunakucheleweshea tu. Huyu mtu hakufai. Mpaka hapa sasa hivi ulipo, wewe mwenyewe unajua utakuwa unavumilia basi tu, ila kusema chochote unashindwa. Huyu mtu hakufai. Labda hapo ndio waendeleze. Wao wanazunguka sana.
Hii ngoma ngumu shemeji yangu.
Sio hapo watu wa macho hapo.
Najua umetoka naye mbali sana shemeji, lakini tunakuomba
Ombi la nini?
Mnaja
Wewe ungekuwa ungemvumilia hali hii mtu kila siku hivi? Hakuna haja ya ombi. Shemeji wewe fanya yako, sepa nenda nyumbani. Hii hali iwe kila siku mpaka lini? Wewe mtoto mzuri bado hujachuja kabisa, unakuja kuhangaika namna hii.
Sasa nasema hivi, mume wangu simuachi, haijalishi awe chizi, awe zezeta, awe mtu hata aina gani, kumwacha simuachi. Kama nyinyi mimchoka, nitamlea mwenyewe mume wangu mpaka atapona.
Mawe
Sasa wewe si unajifanya umekunywa maji ya bendera kuliko sisi, si ndio?
Mtajua yenyewe, lakini mume wangu simuachi.
Beba ondoka naye na
ondoka naye
Naondoka naye mume wangu, ondokeni
usimwache ukaishi naye huko.
ondoka naye.
kwanza.
Hatuna mambo mengi, ondoka, sisi tutajua tunafanyaje.
wewe kama msukule.
Ona. Yaani mtu hata kuna nini kila siku kazi hiyo hiyo.
Msukule gani hata hela utuingizie huko.
Hebu msaidie.
Kweli maji ya bendera yamenywewa.
Ah, aende bwana. Umeona?
Hizo tabu mpaka lini sasa?
Niacheni.
Ondoka bwana, tushakuchoka na shemeji yangu.
Na mtoe mabegi yenu huko muondoke tu, hatuhataki tena.
Sasa unarudi wapi? Ah.
Yatapita yana mwisho, ipo siku tayasahau, watatuheshimu walotudharau. Kaza moyo nivumilie, amini tutayasahau, watatuheshimu walotudharau wote. Nitakununulia mawigi na simu, nitakuzawadia pochi zenye thamani, na wewe waringishia, utembe kwa uskani na vioki wafungia, aloyumba leo